Utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza.
Asante sana. Je, katika Biblia siku moja ni sawa na, ni wangapi wanasema na mwaka mmoja? Aha. Asante sana. Soma katika Petero wa pili, Petero ni wa pili 3 na fungu la 8.
Petro wa pili 3 na lile fungu la 8, Biblia inasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja.
Sikia. Amen. Wangapi wanasema, si hapa mmechanganyikiwa vizuri tu leo. Yaani huyu mchungaji ametuchanganya. Na Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tumesikia sasa, swali ni hili, tutafuata lipi? Pastor, umetufundisha na tumesoma ya kwamba ni kweli, ni Biblia inasema siku moja mwaka. Hiyo tumesoma, hakuna takshishi, hakuna swali. Lakini pia ni Biblia imesema siku miaka 1000. Tunaposoma hapo tutasema nini? Msichanganyikiwe. Unabii siku mwaka, huo ni unabii. Na Biblia inasema ni Mungu anaongea, anasema kwenu ninyi siku moja mwaka mmoja, kwenu ninyi, si kwa Mungu, kwenu nyinyi. Mungu anaongea, anasema kwenu ninyi mkihesabu kwa unabii siku moja ni mwaka mmoja. Kwangu mimi siku moja ni miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Mpaka hapa tuko pamoja? Kwenu mwaka ni siku, kwangu mwaka au siku, anasema siku ni miaka 1000. Ukiongea na mtoto wako anaweza kuambia, mami, mam, unakumbuka zamani tulipokuwa na mahubiri pale kanisa Mwembe Chai, kuna pastor alikuja anaitwa Pastor Munene, hiyo ni next year, kanakwambia zamani, unasema si ni last year. Wazee wengine hapa ukiwaambia ya kwamba unajua hii kanisa hii kanisa limekaa hapa sana, kuna wengine anakwambia kwamba hii hata ikijengwa si tumeona. Hii Dar es Salaam hii manyumba yote hii yote ikijengwa hii. Hapa kuna wakati hakukuwa na manyumba hapa, ilikuwa ni msitu hapa. Hapa tulikuwa tunapitia kajia kengine. Wewe unaona ni zamani, lakini mzee mwingine anakwambia si ni juzi tu. Wewe unakuja unaambia mchungaji Lekundayo, hapa nimefanya kazi miaka, anakwambia si ni mimi nilikuajiri kazi, si ni jana tu. Si ni jana tu. Hivyo ndivyo kwa wewe wakati unapotembea, katoto kakisema tunaenda pa ile mlango, akasema tutafika huko, mimi naona ni mbali sana. Unashangaa ni wapi mbali? Sababu ni mawazo ya mtoto. Wakati Mungu anapozungumzia kwamba kwake siku moja ni kama miaka 1000, tukiuliza saa hii Yesu tangu aende mbinguni amemaliza kama miaka mingapi? Elfu ngapi? Is it 2000? Si ndio? 2000. Ukiuliza Yesu saa hii, ukutane na Yesu huko Jerusalem wakitembea, umuulize, by the way Yesu, ulikuja huko mbinguni lini? Atakwambia ni jana, ni kama ni jana juzi. Huyo ni Yesu. Yake hiyo miaka 1000 nilitoka tu huko jana. Ndio unaona Yesu akiongea kurudi anasema ninakuja upesi. Nakuja upesi. Nakuja saa hii. Kwako ni miaka 1000, yeye anasema ninakuja kesho. Kesho ndio ninakuja. Kumbe hiyo kesho yake ni miaka 1000. So to him, because he is not limited kwa time. Yesu huwezi ukamweka kwa time. Yeye hana hiyo time yako ati miaka 1000 tangu aumbe dunia ni miaka 6000. Yeye anasema ni jana tu. Aliumba hii dunia siku 6 iliyopita. Hiyo ni miaka 6000 kwa Mungu. So to him hiyo unaona ni miaka mingi, kwake ni kama 1000, na hiyo miaka 1000 kwake ni kama siku moja. Mnaelewa? Lakini akija sasa kwa unabii anasema yeye hana unabii. Kwa Mungu kuna vitu hana. Mungu hana unabii. Ati Mungu anasoma unabii, hiyo hakuna. Sababu yeye ndiye unabii. Yeye ndiye hana time. Ukienda mbinguni, wale mtaenda, wale tutaenda, samahani. Wale tunaenda mbinguni, wacha nikwambie kitu utaacha hapa duniani. Hii, unaona vile tunapenda hii Biblia? Hatupeleki Biblia mbinguni. Amen. Hatutaenda na Bible. Ukibeba utaulizwa ni ya nini.
Unajua kama tuseme rafiki yako anaishi mbali, ukimmiss unaangalia picha zake. Tuseme mimi nimekuwa rafiki yako. Sasa nikienda unaangalia picha tulipigwa hapa na mchungaji Munene, picha sawa. Alafu nirudi hapa, nije na nimekuja kwako daktari. Alafu nione umeleta, unaenda kwa album, unataka uone pastor. Unajua nimekumisi sana. Urudi kwa album. Sio itanionyesha uko na kasoro kwa hiyo kichwa yako. Yaani wewe niko hapa alafu unakuja na album uone picha za, si niko hapa. Sasa ni ya nini unaenda kuona picha ati unarudi kwa gallery? Si niko hapa. Wakati tukienda mbinguni, hii Biblia, by the way, this is a story of two cities. Hii kitabu kinatuelezea ni hadithi ya tu miji miwili, mji wa Jerusalemi na mji wa Jerusalem. Na ni story of a one man ambaye ni Yesu. Hii kitabu kina reveal Yesu ni nani. Hiki tunasoma inaitwa Bible, Bible, Bible. Basic Instructions Before Leaving Earth. Basic Instructions Before Leaving this Earth. Kwa hivyo inatuelezea, Biblia inatuleta kwa Yesu, inamfunua Yesu kwetu. Atakaporudi hautaenda kusoma Biblia umuelewe, ni yeye atakuwa anaongea na wewe. Yesu, wakati Yesu atakuja, safari ya mbinguni ambayo nitawaelezea Sabato Mungu akitujalia, tukipanda tutakuwa wote wajinga, wajinga tu vizuri, maana hatuelewi kitu na tumekaa kama wageni wa heshima. Malaika wanaimba, gari linaimba, tunasikia sifa, tunaangalia ni kushangaa tu. Alafu Yesu atatuhadithia hadithi ya ukombozi. He will be the speaker. Unafikiri kwa hiyo gari hati Yesu atasema Pastor Munene njoo uhubiri? Uhubiri nini? Unafikiri wanakwaya wataambiwa imbeni wimbo hati tutapa? Hakuna kwaya itaimba wakati huo, ni ya malaika. Hakuna mhubiri mwingine, ni Yesu. Yeye. Imagine Yesu mwenyewe akielezea kitu, alafu wewe unasema hebu niangalie katika Mathayo vile inasema kuhusu. Kwa hivyo tukienda mbinguni hatubebi Biblia. Biblia ni ya hapa. Tukijua na Yesu akirudi ndiye huyo. Miaka 1000 tutaona Yesu, tutaishi na yeye. Ukiwa na swali unamuuliza hapo pap. Alafu tutakalia meza ya kioo. Kioo. Kama unamtaka uko hapa, ukitaka kuniona ni hapo tu unafinya finya unanina pia. Tuko wengi lakini tutafinya finya tu vitu unaniona. Ukitaka kuona Musa una dial Moses, Moses shows up. Hey, I'm going ahead of myself. Sasa wakati tunapoangalia ule unabii, unabii huo ni wetu, lakini kwake Mungu hayuko kwa wakati. Yeye hayuko kwa wakati, wakati ni wetu. Hutakutana na Mungu amevaa saa for what? Sababu yeye ndiye wakati. Sawa sawa, tumeelewana hapo. Kwa hivyo hapo tuko sawa sawa, Bwana asifiwe. Sasa ningeomba wale wanakwaya ambao nimeona wako na uniform, sijui kama bado wako, wale nimeona wanakwaya wako bado mko na mko na uniform. I need 80 people kutoka kila kwaya. Mnipatie mtu mmoja mmoja mmoja, kama ni Angaza mtu mmoja, kwaya ingine, bora uko na uniform. Hii hata ninyi uko mtu mmoja mmoja kwa kila kikundi. Wakikosa nitawaonyesha vile tutafanya. Hapa nimepata mmoja, simama hapo. Wakija watasimama nyuma yako. Simama. Nimewapata wawili hapo, watatu wamekuja. Msitoke kwa kwaya moja, muje tofauti. Aha, hiyo ni kwa moja, wawili, hao ni watatu, hao ni wanne. Kuja padi, padi 6, 7, mwingine mmoja kuja. Nani yako hapa? Na hii ni kwa hakuna mwingine? Hao ni wangapi? Yaani hata kupata watu saba kwa hii kanisa ni hivyo ndivyo iko. How many are they? Wamefika, mnaona kama wamefika 8. Tuko 8 sawa. Nisaidie kuhesabu bwana. How many are they? How many are they? 7. Nani mwingine atajitolea kama si wa kwaya kuja tu? Asante sana dada yangu, Bwana akubariki. Haya, sasa mtasimama hapo mpaka nimalize mahubiri. Ndio. Hata mimi nisikie niko na jeshi, Bwana asifiwe. Jeshi ya mzee. Sasa sikia. Aya, soma kitabu ni cha Warumi 8. I mean Warumi 5, soma kitabu cha Warumi 5 fungu la 20. Anasemaje?
Warumi 5 fungu la 20 anasema, lakini sheria iliingia ili kosa liwe liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi Neema ilikuwa nyingi zaidi.
Huyu tutamuita sheria. Tutamuita nani? Leo tutaongea. Wacha sasa mumekuwa na good right. Sasa tuongee tafadhali. Huyu ni nani? Ai, that's your best. Huyu ni nani? Biblia inasema ya kwamba sheria iliingia. Wakati tunaposoma katika Agano la Kale tumepata sheria. Wakati tunaposoma Yesu anasema mkinipenda mtazishika sheria zangu. Wakati tunaposikia hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao hizo sheria za Mungu. Sababu ya sheria iliingia ili lile kosa liwe kubwa sana. Sheria iliingia itusaidie kuelewa makosa. Hiyo sheria tunafundishwa, hiyo sheria tunazungumziwa, ililetwa kwetu itumulikie ili tuelewe kosa. Kwa hivyo tunajua makosa kwa sababu ya sheria. Kama sio sheria, singelijua kosa ni nini. Na kama hakuna sheria, hakuna makosa. Tunaelewa makosa kwa sababu ya sheria. Asante sana sheria, kwa sababu kama si wewe sheria, hatungelijua dhambi. Lakini anaendelea kusema namna gani? Anaendelea kusema fungu la 21, anasema ya kwamba mahali kosa lilikuwa kubwa, neema ikazidi kuwa kubwa zaidi. Mahali shida au dhambi ilipokuwa kubwa, neema ikawa kubwa zaidi. Sisi tunaipata neema kwa sababu sisi ni wenye dhambi waliovuja sheria. Asante sana sheria, kwa sababu kama si wewe hatungejua sisi ni wenye dhambi na hatungepata neema ya Yesu Kristo. Neema inakuja kwa sababu sisi ni nini? Lakini mnabo. Dhambi ilikuja kwa sababu gani? I mean, neema ilikuja kwa sababu ya nini? Neema ilikuja, thank you. Sasa was good. Kumbe lazima mchokozwe. Hey. Kwa hivyo sisi ni wenye dhambi na tukapata neema kwa sababu Mungu hangetaka tupotee. Lakini sikia, mahali dhambi ilikuwa ilipozidi, where sin abounded, mahali dhambi ilikuwa kubwa, neema ya Mungu ikawa namna gani? Kubwa zaidi. Aha. Kwa hivyo nisaidieni, ili hii neema iwe kubwa zaidi, ni nini tunastahili kufanya zaidi? Ili Biblia, hebu soma tena hiyo fungu ya 21.
Warumi 5 fungu lile la 20 anasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. 21, ili kwamba kama vile
Hiyo ni sawa, hiyo yatosha, hiyo. Sasa wewe kwa sababu uko na microphone, wewe ndio utatusaidia kujibu kwa niaba ya watu. Utanisaidia. Haya, wewe nikiuliza unajibu na wengine wana join. Sawa sawa. Sheria ilikuja ili nini ionekane?
dhambi,
Na mahali dhambi ilipopatikana, nini ilipatikana? Na mahali dhambi ilizidi, ni nini ilikuwa zaidi?
neema ilikuwa nyingi zaidi,
Na dhambi ikiwa ndogo, na neema inakuwa namna gani?
ndogo.
Ni ndogo kwa sababu kama inazidi nayo hii ina. Hebu niwaambie, hii ni kama mama mjamzito. Mniruhusu tu nitumie huo mfano. Mama akiwa mjamzito, mwezi mmoja huoni kitu. Kuna kitu unaona, lakini atakwambia yeye anaelewa hapa iko maneno. Alafu wakati mtoto wako miezi 4 unaona kitu. Akifika miezi 7 tumbo ya mama iko namna gani? Iko namna gani? Mumeshaona mama mjamzito kweli hapa Dar es Salaam? Tumbo yake inakuwa namna gani? Kwa hivyo kadiri mtoto anavyokuwa mkubwa, tumbo la mama linakuwa kubwa zaidi. Do you know hii tumbo ya mama inaweza accommodate watoto wawili wako hapa, na kadiri wanavyokuwa wakubwa tumbo ina hata watatu hata wanne hapa.
Na vile inakuwa kubwa hata anashindwa kutembea, lakini yako tu utaona mkono iko nyuma, tumbo iko mbele. Ameenda tu. Hata kutema mate anatema kwa upande. But guess what? Hakuna wakati ambako watoto hawa watakuwa wakubwa wazidi tumbo ya mama. Never. Hata wakiwa wakubwa watakuwa yake ina accommodate. Hakuna siku utakutana na mama uone kama mtoto mkono imechomoka iko nje, kule kumekosa kutosheka, kama mkono iko nje, unauliza mama ni nini? Ati tumbo imekuwa dogo, mtoto amekuwa mkubwa. Never. It cannot be. Ni kama baiskeli vile unaweka pumzi. By the way, unawekaga pumzi kwa nini? Unaweka wapi? Where? Kwa tube. Na kadiri tube inaendelea kuwa kubwa, tairi nayo inaendelea kuwa fanya nini? Kuwa kubwa zaidi. Mnanielewa? Sasa hapa anaposema ya kwamba dhambi inaendelea kubwa kubwa, ni kweli, neema ya Mungu inaendelea kuwa kubwa zaidi. Ukifanya dhambi nyingi, neema inakuwa nyingi. Ili sasa uweze kupata neema nyingi, unafaa kufanya nini? Kufanya dhambi nyingi. Sasa mnacheka, si ni Biblia? Hebu soma sita, soma hii Warumi 6 fungu la kwanza haraka haraka.
Warumi 6 fungu la kwanza anasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Ehe, sasa oh, goja goja sasa.
Hasha!
Tuseme nini? Sasa ni tuendelee kufanya dhambi ili neema iwe kubwa zaidi. So that was the argument. Mnanielewa? That's the argument. Oh. Kumbe mmefikiri vile nimesema ya kwamba mfanye dhambi nyingi neema iwe zaidi. That was the argument then. Paulo anasema namna gani? La hasha. Tunaelewana? Hatutaendelea kufanya dhambi ili neema iwe nyingi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu itakuja, ufanye dhambi usifanye dhambi, neema ya Mungu iko available. Kila Paulo anataka kuleta hapa, anataka kusema hivi. Anasema ya kwamba there is no way, let me say this in English first. There is no way a sinner will sin and overcome or supersede the grace of God. Because your sins are like a grain of sand in the ocean of God's grace. Hakuna wakati mwenye dhambi atafanya dhambi ziwe kiasi gani uzidi neema ya Mungu. Ndio anasema hakuna, hata fanya zile unataka is okay, but the grace of God already is covering you. Neema ya Mungu, hakuna mwenye dhambi atasema Mungu neema yako haikutosha. Anasema kadiri hizi dhambi zinaendelea kujulikana, kuonekana, kueleweka, nayo neema ya Mungu iko nyingi. Make use of it. Wale watu watakaopotea milele, wale ambao watakaoenda jehanamu, sio wale watu hawakuwa na neema ya Mungu. No, they were covered in the grace of God, lakini wakakwama hapa. Unapoelewa dhambi, lazima uje hapa sasa, lazima uje hapa, sababu haukwami pale. Neema inakuja kufunika hii dhambi, na zikiwa nyingi anakufunika. Now the question is, ni lini Mungu atasema sikusamehei dhambi zako, I'm not forgiving you? When will God stop? Ile nimesema kwa Kiingereza, nimesema ya kwamba dhambi ambazo tunazozitenda ni kama grain of sand, ni kama chembe ya mchanga katika bahari ya neema ya Mungu. Yaani bahari ndiyo neema, dhambi zako ni ndogo sana. Mungu anakuangalia anashindwa, unapotea. Hizo unafikiri ni nyingi, neema yake ni nyingi zaidi. That's what he is saying. Neema yake ni zaidi ya hizo dhambi zako. Sasa wakati anapozungumzia hii neema, anasema nini katika kitabu cha Waefeso? Waefeso, tusome Waefeso 2 fungu la 5 na usome fungu la 8. Anasema namna gani? Waefeso 2 fungu la 5 na fungu la 8. Anasemaje?
Waefeso 2 fungu la 5 mpaka 8
Fungu la 5 na la 8.
hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Fungu la 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Tito 2 fungu la 11. Tito anasema namna gani?
Tito 2 fungu lile la 11 anasema, Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Angalia, ni nani ambaye alituletea neema? Nani alituletea neema? Neema ilituletea nini? Wokovu. Bwana asifiwe. Mumeokolewa kwa neema. Mumeokolewa kwa neema. Huu ni wokovu, ndio tunasema nimeokoka. Kuokoka nililetewa na neema ambaye alikuja kwa sababu mimi ni mwenye dhambi aliyevuja nini?
Sheria.
Bwana asifiwe sana. Sasa tunahubiri na nyinyi, mko tayari sasa? Wokovu alikuja kwa sababu, au alikuja kwa sababu tulikuwa wenye dhambi. Wokovu uliletwa kwetu kupitia nani?
Neema.
Na hii neema ilikuja kwa sababu sisi ni wenye nini?
Dhambi.
Waliovuja nini?
Sheria.
Asante sana sheria, kwa sababu kama si sheria hatungejua sisi ni wenye dhambi, na wala hatungepata neema na hatungeokolewa na Yesu Kristo. Hakuna wakati wewe utasema nimeokoka kama hautajua mambo ya sheria. Hakuna wakati utaambia watu waache dhambi kama hakuna sheria. Wewe ambaye unahubiri unaambia watu okoka, mkubali Yesu, okoka. Waokoke kutoka wapi? Na waokoke kwa nini? Na wokovu ni ya nani? Na ililetwa na nani? Wokovu umeletwa na neema, na neema imekuja kwa sababu ya dhambi. Na kulingana na Yohana wa kwanza 3 fungu la 4, dhambi ni uvujaji wa nini? Wa sheria.
Sheria.
Kwa hivyo kama we mhubiri unahubiria watu waokoke, lazima uwaonyeshe wanaokoka kwa nini. Na ukiwaambia acheni dhambi, unawaambia waache dhambi kwa nini? Na kama hakuna sheria, hapa itakuwa kibarua kigumu sana, kwa sababu hakuna kitu kimevunjika au hakuna kitu wamevunja, kwa sababu dhambi ni uvujaji wa nini? Wa sheria. Na dhambi yuko katikati ya sheria na neema. Kwa hivyo hauwezi ukaishi tu unaongea neema ya Mungu wakati hautuelezei hii neema ilitokana na wapi na tulipewa neema kwa ajili gani. Kitabu ni cha Luka 19 fungu la 10, anasema namna gani? Luka ni 19 na fungu lake ni la 10.
Luka, Biblia inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea. Yohana wa kwanza 4 na fungu la 14. Yohana wa kwanza 4 fungu la 14 anasemaje?
Yohana wa kwanza 4 na lile fungu la 14, Biblia inasema kama ifuatavyo: na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kwa kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Na Matendo ya Mitume 4 fungu la 31, ametuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa. Matendo ya Mitume 4 fungu la 31 anasemaje?
Fungu la 31 Matendo ya Mitume 4, Biblia takatifu inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahala pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Aha, wakati ambako Yesu amekuja kwetu, alikuja kutafuta kile kilichokuwa kimepotea na akafanywa mwokozi wa ulimwengu. Yesu alituletea wokovu kupitia kwa neema, kwa sababu sisi ni wenye dhambi waliovunja sheria. Sheria ni nzuri au ni mbaya? Sheria ni nzuri au ni mbaya? Sheria ilikuja ili tuweze kuelewa. Kama sio sheria, singejua mimi ni mwenye dhambi na singepata neema ambayo iliniletea wokovu wa Yesu Kristo. Marko 16 fungu la 15 hadi 18. Marko ni 16 fungu la 15 hadi 15. Amina nani anasema hivi?
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Hiyo yatosha. Enendeni kote ulimwenguni, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri nini?
Mkahubiri nini?
Injili.
Injili. Asante sana. Mkahubiri Injili. Injili ya nani?
Yesu.
Ah, watu wa Mungu. Injili ya nani?
Ya Yesu.
Aliyetuletea nini? Kupitia kwa nini?
Neema.
Ambayo ilikuja kwa sababu ya nini?
Dhambi.
Tuliovuja nini?
Sheria.
Sheria ni nzuri au ni baya? Asante sana sheria, kwa sababu kama siyo sheria singejua mimi ni mwenye dhambi na singepata neema iliyoniletea wokovu wa Yesu Kristo kupitia kwa injili yake. Bwana asifiwe. Kitabu ni cha Warumi 10 fungu lile la 13 anasema nini? Warumi ni 10, soma fungu la 13 na 14 anasemaje?
Warumi 10:13 na 14 nasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama lazima wasikie injili, lazima kuwe na mhubiri. Bwana asifiwe sana. Mhubiri anakuja ili atuelezee injili, ahubiri injili. Injili ya nani? Injili ya nani? Aliyetuletea nini? Kupitia kwa nini? Ambayo ilikuwa ni uvujaji, ilikuwa inaletwa kwa sababu sisi ni wenye nini? Waliovuja nini? Asante sana sheria, kwa sababu kama sio sheria sisi kumbe hatungejua dhambi. Na hii dhambi tulipoielewa, Mungu akatuhurumia akatupatia neema. Na alipoona hiyo neema iko, akaleta na wokovu wa Yesu Kristo ambaye anasema ihubiriwe injili na hawa wahubiri. Wa Filipi 3 fungu la 20. Wa Filipi 3 fungu la 20 anasemaje?
Wafilipi 3:20 Biblia Takatifu inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni,
For our citizenship is in heaven.
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Aha. Kwa hivyo sisi wenyeji wetu, our citizenship. Anapozungumzia kuhusu citizenship, ukisoma Waefeso 2, anazungumzia kwamba sisi tulikuwa wageni, sisi ni wapitaji, tulikuwa Wayunani, hatukuwa kwa Israeli. Lakini kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo tukapewa kibali na tukawa na wenyeji, tukapata citizenship. Sisi tumeingizwa, tulikuwa kweli nje, lakini tumeingizwa. Na vile tumeingizwa katika uokovu, tumeingizwa tukijua hakika hapa duniani sisi ni wapitaji, na sisi ni wapitaji kwa sababu kwetu ni wapi? Kwetu ni wapi? Ni mbinguni. Ni wangapi wanaenda mbinguni hapa? Wale mnaenda mbinguni. Ni wangapi wanaenda mbinguni hapa? Sisi sote tunaenda mbinguni. Asante sana. Ndio unaona amekuja smiling. Wengine hakuna mtu alikuja na smile. Ni mbingu peke yake, hata anasikia twende tu nyumbani. Bwana asifiwe. Darnet Event 2025.
Nuru ya matumaini.
Kila kinafanya tunazunguka hapa, tunang'ang'ana hapa duniani, si kwa sababu nyingine, lakini ni kwa sababu tunataka kwenda wapi? Ni kwa sababu tunataka kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Huko ndiko wenyeji wetu huko. Ndio Yesu akasema katika Yohana 14 fungu la kwanza, la pili na la tatu, akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba, si ndio? Alafu akasema namna gani? Fungu la tatu anasema namna gani? Fungu la tatu.
Fungu la tatu anasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Those are nice words. Ili mahali nilipo ni mbinguni, kama hauna taarifa ni mbinguni. Hapa hatumalizii kazi yetu hapa. Sisi kuna mahali tunaenda. Hata mkituona tuko hapa, kuna kule tunaenda. Hapa ni kupita tu tunapitia. Lakini kuna kwetu, petu pazuri kule mbinguni. Hakuna chandarua, huko ndiyo kwetu na hakuna hata malaria. Bwana asifiwe sana. Tunaenda huko. Hapo ndiyo tunaimba wimbo namba 180. Pana mahali pazuri mno, na tunapaona kwa mbali sana. Waebrania 11 fungu la 24 anasema waliona hiyo mibaraka, waliona hizo ahadi kwa umbali, lakini hawakukata tamaa.
Wanajua wanaenda, na Yesu akasema nimeenda kuwaandalia makao na nikimaliza nitarudi. Huko kunaitwa mbinguni. Wale wataenda mbinguni ni wale wamesikia mhubiri akihubiri Injili, Injili ya Yesu Kristo aliyetuokoa kupitia kwa neema, kwani sisi ni wenye dhambi waliovuja sheria. Hakuna sheria, hakuna mbingu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambako tunaposikia kwamba tuache dhambi na maisha mabaya, inatujulisha ya kwamba hakika kuna kule ambako ni kwetu, kuna kwetu. Lakini lazima tuweze kushika zile sheria. Unasikia wahubiri wengi badala ya kuweka hiyo sheria, badala ya kuhubiri hiyo sheria, wao wanataki sheria. Lakini nikwambie, Mungu anasema ya kwamba watu wake watazishika sheria, watu wake watashika amri za Yesu, watu wake watajua ya kwamba sheria ni yake, na sheria inatuonyesha dhambi, na dhambi inafanya tupate neema, na neema inatuletea uokovu, na uokovu huu ni uokovu wa Yesu Kristo, na huyu anapatikana katika Injili ambayo tunahubiriwa na mhubiri. Na ukienda na ile Warumi inasema, naye mhubiri atahubirije kama hajatumwa? Unashangaa ya kwamba makanisa mengi tumefikia wakati hatutaki sheria kabisa, hatutaki sheria. Tunakuja tunaangalia sheria, tunasema sisi hatutaki sheria, sisi hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Hatuna sheria na hatutaki sheria, sisi tuko sawa, hatutaki sheria. Lakini unasikia tena nakwambia wacha dhambi. Wacha, unaacha dhambi gani? Ni nini? Kama hakuna sheria, hakuna nini? Kama hakuna sheria, hakuna nini? Hakuna dhambi. Kwa hivyo wewe mhubiri, kama unahubiri hakuna sheria, wachana na kanisa, wachana na mahubiri, kwa sababu kama hakuna sheria, hakuna dhambi. Unalemea watu yako kuwaambia waache dhambi na wanashangaa dhambi namba gani? Hata ukienda kotini unasomewa na hakimu anakwambia umevunja kulingana na kitengo cha sheria namba fulani. Lazima kuwe kuna namba fulani. Sasa hii dhambi ni namba gani amevunja? Kama umesahau mhubiri, wacha nikwambie namba ya kwanza inasema nini? Inasema ya kwamba usiwe na Mungu mwingine. Mtu akiwa na Mungu mwingine amevunja sheria, huyo ni mwenye dhambi. Ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Akichonga sanamu anaiabudu, hiyo ni dhambi. Sasa unamwambia umevunja namba 2. Kama ameliita jina la Mungu bure na yeye hajali, unamwambia umevunja namba 3. Hiyo ndio inaitwa dhambi, uvujaji wa sheria. Hiyo kitabu nimekupatia Yohana wa kwanza 3 fungu la 4. Sin is the transgression of the law. Ya nne, amri inasema ya kwamba Constitution number 4 inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase, kumbuka. Kwa hivyo usipokumbuka siku ya Sabato na watu wako wasipokumbuka Sabato, waambie mumesahau, na hiyo ni dhambi. Kwa hivyo umevunja namba 4. Heshimu baba na mama, wasipoheshimu hiyo ni kuvunja sheria. Hiyo ni amri ya 5. Ya 6 inasema ya kwamba usiue, akiua amevunja sheria. 7, usizini, akizini amevunja sheria. Asiue, akiua amevunja sheria. Ya 9 inasema usimshuhudie jirani yako uongo, akifanya hivyo amevunja sheria. Anasema usitamani, hiyo ni ya 10, akifanya hivyo amevunja sheria. Lazima zote ziandamane. Lakini ukija kwa amri unaambia haivunji, hakuna sheria na hakuna kabisa sheria, basi watu wako si wenye dhambi. Na kama watu wako sio wenye dhambi, hiyo pia inamaanisha ya kwamba basi hawahitaji nini? Neema. Hawahitaji neema. Kwa hivyo wacha tu kuongea mambo ya neema ya Yesu. Maana Yesu akikukuta ukihubiri mambo ya neema yake na ulikataa sheria zake, atakuuliza wewe, neema hii ilitokana na nini? Kwa hivyo sheria, kwa sababu ya uvujaji wa sheria tunakuwa wenye dhambi. Kama hatuna dhambi, kama hakuna sheria, hatujavunja sheria, kwa hivyo hakuna shida. Angalia vile tumekaa hapa. Mtu akija na kiti hapa, vile mumeona mnaangalia, hata kama hamjaambiwa kuna sheria, lakini mtu tu atoke kule ni shemasi apange viti hapa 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 hapa, lakini ziwe zimeangalia na huko, viti iangalia na huko, mkuta watu wameangalia na huko.
Si mtawaambia mnaangalia hapo kwa nini? Unafikiri mzee Odero atakuacha tu uangalie na huko na mahubiri yaendelee? Atakwambia pindua hii kitu. Pindua hii. Huyo ni ma PA. Kuna mchezo. Kanisa iko na mpango na ikaya na mpango. Huwezi ukakuja na kiti ati useme mimi nimefikiria tu niangalie na huko. Hapa hata kama haijaandikwa kuna sheria, na sheria inasema viti yote iangalie mhubiri. Na unakuja na unakaa na unatii. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu hakina sheria. Hata ugali iko na sheria. Ugali huwezi ukawekelea maji baridi na uweke unga alafu tungoje tule hiyo ugali, ndio utaelewa inakuanga na sheria yake. Ugali iko na sheria yake. Sheria ya ugali inasema weka maji jikoni, wacha ichemuke, anza kuweka unga. Kama haitachemuka hata ushida ukipika hiyo kitu haitaiva, maana umevunja sheria ya ugali. Kama ugali ina sheria, ugali kama ugali kabisa iko na sheria, ni Mungu tu hana sheria. Yaani Mungu ndiye hana sheria. Kama wewe kwako uko na sheria, wewe mzee, na mmekaa na huyu mama kwa miaka, alafu unaweka sheria. Mimi hiyo tabia ya kuja hapa kwangu saa 3 saa 4, hapana, si hapa. Sitaki kuingia hapa, ni saa 12, isipokuwa wakati wa Darnet. Darnet tu ndio nimeruhusu, siku zingine mapema. Mnanisikia? Kama mzee uko na sheria kwako, yaani Mungu peke yake ndiye hana sheria. Kama boyfriend na hata hana mbele wala nyuma, kako na sheria yake. Na kanakalia kasichana ngumu. Naambia, kwa nini nilituma hiyo message haukujibu? Mbona ulini blue tick? Kakijana hakana mbele wala nyuma na kanawekea msichana pressure. Kasichana kawenyewe kanaanza kuelezea kijana, no you know, unajua huyu Pastor Munene akianza kuhubiri huguzi simu, utapoteza ka point. Sasa ulituma wakati huo. Sasa ukituma kesho. Kakijana hata na kana yani wewe ka boyfriend uko na sheria, ka boyfriend uko na sheria. Yani na unatangaza tu Mungu hana sheria. Yani wewe umepita Mungu yani. Barabara hii iko na sheria zake na ukivunja utashikwa. Barabara hii. Alafu unasimama unasema kwa watu hakuna sheria. Hawa washiriki wako wakisema pastor, maana hakuna sheria hapa, ni kila mtu na mtu yake. Mtu na mtu yake. Hapo ni wale tu wako na roho wataelewa hiyo lugha. Ni mtu na mtu yake. Si utaleta shida. Shetani anataka kutoa sheria zote, maana wameanza kuwa na hiyo vitu ya swapping. Ukienda YouTube saa hii utaona kuna kanisa liko pale Virginia ambalo wanaenda bila nguo. Unatoka nyumbani na nguo, ukifika hapa kanisani kuna rumu mnatoa nguo zote za karibu na za mbali zote. Alafu enda uangalie, go, enda kwa the Nude Church, Nude Church, NUDE. Andika State of Virginia. Utaona pastor wao, pastor mzee tutumbo imefika asubuhi. Unaona ndiye anahubiri hapo. Hakuna kitu, hakuna. Kuna kitu. Naked kama pale kwa Adam. Na ni kanisa is picking up, iko na millions watu. Sasa kama ni hiyo tutaelewa. Lakini kama umeamini Yesu Kristo, alafu unaongea mambo ya sheria, hakuna wakati hata wewe mchungaji utakubalia kwako kanisa kuwe na kanisa kama hakuna sheria. Hakuna nchi haina constitution. Hakuna idara haina sheria. Hata watoto wadogo kwa daraja la chini sana wako na sheria. Wakati ule umetoa sheria, elewa hivi, wanaendanga watatu. Sheria ikitoka, dhambi inatoka na neema imeenda. Na neema ikienda, elewa hivi, wokovu umefanya nini? Umeenda, hakuna wokovu. Kwa hivyo wacha kusema nimeokoka. Uliokolewa na nini? Kutoka wapi? Na ni nani alikuokoa na alikuokoa saa ngapi? Hauwezi ukaanza kusema ya kwamba nimeokoka. Mimi nimeokoka tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 1973 na ninakumbuka wakati huo kama ni jana. Mimi nilikuwa napita tu hapa sokoni na nikasikia mhubiri akihubiri, na wacha nikwambie Yesu ni mwema, amenitoa mbali. Mimi nilikuwa ni mwizi, Nilikuwa naona mtu na mkate na mnyang'anya. Mimi nilikuwa mnyang'anyi, watu wakiniona wananiogopa, kuku wakiniona wajirani wanakimbia. Mimi nilikuwa mwizi. Nikiona hata kuku anataka nawekelea mkono, anatagia kwa mkono yangu, ninabeba hiyo yai. Mimi nilikuwa mwezi. Lakini ilipofika tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 1973 nikakutana na Yesu, nikaokoka. Na mimi nashukuru sana Yesu huyu. Lakini najua mimi siko chini ya sheria tena. Uliokolewa tena hauko chini ya sheria. Sasa hii kusema chini ya sheria kuna maanisha nini? Wakati ambako umesema hakuna neema, umesema wokovu hakuna. Na kama hakuna wokovu ni kumaanisha hata mwokozi hakuna. Mwokozi onge. Omera, wan kanyakla. Ero kamano. Kama hakuna wokovu, hata mwokozi hakuna. Wacha nikwambie hivi. Kama hakuna mwokozi, hakuna nini? Hakuna injili, hakuna. Kwa hivyo wacha mhubiri, kazi imeisha. Kazi olal, wachimalalomera imeisha. Kazi imeenda kwa sababu hakuna injili. Na kama hakuna injili, kuna haja ya mhubiri? Kuna haja ya mhubiri kweli? Wewe unaona kama tuna haja ya mhubiri kweli? Hatutaki mhubiri, hakuna mhubiri. Sasa wewe mhubiri, funga kazi, enda nyumbani, sababu ile kazi ni kama kununua matatu na hakuna driver, au uajiri driver. Useme unajua jana niliweza kuajiri driver na hauna gari, hata baisikeli hauna, alafu unakuja unasema namshukuru Mungu. Mungu aliniwezesha kupata dereva mzuri tu. Nilimwambia nitakuwa namlipanga hizi hela. Na najua na ni mtu ya kanisa, kwa hivyo siogopi. Marafiki zako watakuuliza ukaajiri driver? Wa kazi gani? Unajua ninafikiria kununua matatu kama mwaka ujao hivi. Kama hakuna injili, hakuna wahubiri. Na kama hakuna wahubiri, kuna mahali tunaenda baba? Hatuendi mbinguni. Hakuna mahali ya kwenda mbinguni. Hakuna mbinguni. Hakuna, kwa sababu hakuna mhubiri na hakuna injili, hakuna Yesu, hakuna wokovu, hakuna neema, hakuna sheria, hakuna dhambi na hakuna sheria. Wakati umetamka ya kwamba hakuna sheria, unajipotezea mibaraka hata ya kwenda mbinguni, kwa sababu hata mbinguni inasemekana kuna sheria. Enda ukasome kitabu cha Ufunuo 19. Mbingu ilipofunguka, Yohana akaona sanduku la agano mbinguni. Sasa hii kusema ya kwamba hakuna sheria, sababu ni Biblia inasema katika Warumi ile ulitusomea, ikasema ya kwamba hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Ni kumaanisha nini? Kusema hatuko chini ya sheria ni kama ulikuwa unaendesha gari yako barabarani na una drive very fast, ukasimamishwa na askari, simama, na akuulize, unajua nimekusimamisha kwa nini? Hapana, ni kwa sababu unaenda mwendo wa kasi sana. Hebu nipatie license, nipatie license. Sasa wewe, hebu toka. Tashika wewe, umeshikwa. Umwambie sasa, unajua mimi nilikuwa ninakimbia, nilikuwa ninaenda mahubiri pale katika Mwembe Chai, kuna mahubiri naendelea na nilikuwa ninachelewa. Ofisa, naomba tafadhali unisamehe tu. Oh, unaenda kanisa? Sasa nitakuruhusu uende, lakini usikimbie hivyo, unaweza pata ajali. Sawa sawa. Kwa hivyo akwambie nimekusamehe, enda. Hiyo ndio kuwa chini ya neema. Sasa ukiendesha from there, hapo uko chini ya neema. Hebu niwaulize, maana uko chini ya neema, utaenda mbio zaidi ya ile ulikuwa unaenda kabla hujakamatwa, au utaenda kulingana na sheria? Si ndio? Kulingana na sheria, maana uko chini ya neema. Unaendesha hii gari yako chini, under the grace ya huyo askari. Hiyo ndio kuwa chini ya sheria. Kwa nini kina mama mnafulia mabwana zenu nguo? Ni mama gani atanijibu hii swali? Mama gani ako na ushujaa kuniambia kwa nini unafua au kupikia bwana yako? Unampikia kwa nini? Asikufukuze? Ni kwa nini? Kai. Wazee simuniambie vile wanaongea kweli au hata wao hawajui kwa nini wanakufulia, wanakufulianga tu na hawajui sababu. Haufui nguo ya bwana yako au kumpikia ati kwa sababu atakufukuza. No. Unafua kwa sababu unampenda. Si ndio? Haufui kwa sababu atakufukuza. Ni kwa sababu unampenda.
Angalia wakati mmekosana na umekasirika, uniambie kama unapikanga hiyo nyumba. Wengine wanapika wale wamekomaa vizuri, lakini kuna wengine especially wa siku hizi, ndoa ya siku hizi, ndoa ya siku hizi vijana ninawaombea sana na kwa sababu siku hizi utamkasirisha akwambia hata utajipikia. Na hakuna kitu utafanya. Utaenda siendi. Siendi. Utakuta amepika, amekula na kweli akaosha vyombo. Umemkasirisha na ulimkasirisha jana, yake haijaisha, utapata. Amekasirika. Alafu ukienda katika ofisi kuu kulifungangwa kitambo, unajaribu kuomba, anakuambia mimi nilikuitisha 200 peke yake ukaninyima. Ni sawa, uko na nguvu kwa sababu ya pesa. Na mimi utaelewa kuna ofisi nyingine na mimi ni manager. Sasa nguvu zote utakaa. Utakaa, lakini babe, hizi ni wiki mbili bado. Ila 200 bado. Unaenda lakini si ni mwezi mmoja sasa, bado utaenda miezi 3. Unaona kanisa kwetu tunakuranga Pasaka baada ya miezi 3. Hata wewe Pasaka utakula baada ya miezi 3. Ila makosa ulikataa 200 baba, utakunywa. Na hata haongei na wewe. Na unajua mama, hata kama utafunga usifunge ofisi zote, usifunge yote. Sasa wewe unafunga ya kaskazini na ya kusini, yote umefunga. Yaani si hata ufungulie. Unasema amenizoea. Hao ni wa siku hizi. Amenizoea. Utadu? Utafanya nini? Unasumbua. Mimi utanisumbua. Na siendi, sihami, utaenda unipate hapa hapa. Siendi. Paka unatoa the line. Mama hapiki au kuosha kwa sababu anakuogopa, ni upendo. Naye Yesu, hatuko na Yesu na hatutii amri za Yesu ati kwa sababu tunamuogopa, lakini ni kwa sababu alitupenda akatufia msalabani kwa sababu ya neema yake. So tunaishi chini ya neema ya Yesu. Kwa sababu tuko chini ya neema ya Yesu, basi sheria ni rafiki yetu kwa sababu ni ya Yesu. Sheria ni ya Yesu aliyetuokoa kwa upendo wake. Wale wako jela, niwaulize ya mwisho, wale wako jela saa hii gerezani na nyinyi mmekaa hapa, ni nani yako chini ya sheria? Wale wako jela saa hii na wewe umekaa hapa kanisani, nyinyi wawili, ni nani yako chini ya sheria? Ni yule yako jela, kwa sababu kura anaambiwa saa ya kura, jua anaambiwa saa ya kuota jua, kulala anaambiwa saa ya kulala, kuamuka anaambiwa saa, ako chini ya sheria kwa kila kitu. Wewe unaweza amuka saa ile unataka, unaweza kula saa ile unataka, unaweza tembea vile unataka, kwa sababu hauko chini ya sheria. Walio chini ya sheria ni wale wamevunja sheria, lakini wale hawajavunja sheria, hata ukiona askari hautakimbia. Saa hii uende uimbe pale kwa duka fulani, alafu uje ujifiche hapa kwa mkutano, askari awe anakuja mkutano, maana aliyeko na wainjilisti, ukimuona utaishia. Sababu uko chini ya sheria. Wavunjaji wa sheria ndio wako chini ya sheria. Sisi hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema ya Yesu Kristo. Bwana aweze kuwabariki. Hebu tusimame tuombe sasa. Wale ambao watabatizwa tunawaita tena waje hapa. Tumemalizana na wengine, kuna wengine hawajabatizwa, kuna mwingine amebaki ambaye hajabatizwa. Na kuuliza uinue mkono wako mahali ulipo. Njoo mbele, njoo mbele kama uko na unajitolea kubatizwa, njoo hapa mbele kwa sababu maombi ndiyo haya yanakuja. Njoo tu tuweze kuomba. Njoo tuombe. Njoo.